Jeshi la Kujenga Taifa JKT limekanusha taarifa zilizotolewa kwa umma kupitia mtandao wa kijamii wa Jamii Forum Machi 11 mwaka huu kuwa JKT limeanza mchakato wa kuchagua vijana mikoani na wilayani kujitolea kwa nia ya kujiunga na mafunzo ya JKT. Mkurugenzi wa utumishi JKT Kanali Martin Mkisi amesema tangazo hilo linalosomeka kuwa mwombaji awe Mtanzania mwenye kati ya umri wa miaka 18 na 23 kwa wenye elimu ya darasa la 7 hadi kidato cha 6, miaka 18 hadi 26 na kwa wenye stashahada, na miaka 18 hadi 35 kwa wenye shahada na kuendelea. Pia asiwe amewahi kuajiriwa na chombo chochote cha ulinzi na usalama. Aidha, Kanali Martin Mkisi amesema tangazo hilo kwa umma sio sahihi na halijatolewa na uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa na linavyosomeka na kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii.
Tangazo hilo limesomeka kwamba mwombaji awe Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 hadi 23 kwa wale wenye elimu ya darasa la 7 hadi kidato cha 6 na miaka 18 hadi miaka 26 kwa wenye stashahada na miaka 18 hadi 35 kwa wenye shahada na kuendelea. Pia asiwe amewahi kuajiriwa na chombo chochote cha ulinzi na usalama. Ndugu wananchi, tangazo hilo kwa umma sio sahihi na haijatolewa na uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyosomeka na kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii.
Amesema hadi Machi 15 mwaka huu JKT alijaanza mchakato wa kuchukua vijana wa kujiunga na mafunzo ya kujitolea, ambapo amesisitiza kwamba muda mwafaka utakapowadia wananchi watajulishwa rasmi kupitia vyombo vya habari vitakavyoainishwa.